There was an incident that happened. The hospital management was doing some maintenance at the oxygen plant, and they switched off the oxygen. And all the patients who were connected to the oxygen had no any oxygen supply. And my dad was one of them. And during that period, it was a period of around 30 minutes, my dad passed on.
Na mzee alikuwa ako katika hali nzuri sana, na management ya Makadara walikubali kwamba wao ndio wali switch off hiyo oxygen. Na hata mimi ninashangaa sana vile wagonjwa wanajua kuna wagonjwa ambao wana survive sababu ya hiyo oxygen, vile wanaweza kukata hiyo oxygen.
I would say this was a kind of a manslaughter. This actually has to be treated as manslaughter because it was done deliberately. Because my question is, what? Okay, if at all, yes, there was money, there was that renovation that was to be done inside there. Okay, as a level 5 hospital, Coast General Hospital, they have ICU. There is also casualties area. Okay, what alternative? What alternative did that person give to those who were supported with the oxygen before they switch off the oxygen supply?
Is purported that oxygen disruption at Coast General Hospital had caused the death of an elderly citizen by the name of Kimanzi. Kitu ya kwanza nimefanya kabla hata kufanya jambo lolote jingine, nimekaa na familia ya marehemu na kuwajulisha tu ya kwa kwanza liwe litakavyokuwa, hospitali itaweza kunipatia ripoti ya pathologist wao. Tatu, tutachukua na ripoti ile ambayo kwamba ni ya stima kuangalia tatizo haswa lilikuwa ni wapi, na pia ikiwa kulikuwa kuna tatizo, lile tatizo lao ndio liloweza kusababisha hii kifo, na yule ambaye kwamba atakuwa ni responsible will definitely have to face the law.